Kipindi kirefu sasa kumekuwepo na dhana ya kuwa ndoa za wasanii haziwezi kudumu. Hii leo tunaenda kuzichambua ndoa mbili za wasanii waliobobea katika jamhuri yetu ya Kenya. David Mathenge au kipenda Nameless sio jina geni. Kwa muda wa miaka zaidi ya 10 wamekuwepo marafiki wakubwa na Wahu, ambaye ni msanii wa kike pia mbwembwe zake zinafahamika vizuri. Hadi sasa wamesalia kuwa mke na mume. Lakini swali ni je, ndoa hizi zilianzia wapi na vipi?
Siwezi kusema ati urafiki ulianza immediately hivyo.
Wewe unanisahau, unasahau sahau yani. Mimi nikaa nakumbuka kila kitu, yeye anasahau. Naweza sema tulikutana kwa concert lakini hatukuwa tumeingia hii showbiz, 99 hivi. 1999.
Hapo.
Mustafa na Maria pia wanaelekeza ndoto zao katika ndoa.
Maria tulikutana naye tukienda show Nyeri, yeye alikuwa dancer. So kwa hiyo njia tukienda sasa, ilikuwa first time nikimuona.
Na kwa mtazamo wao, ndoa za wasanii ni kama tu ndoa nyinginezo, zina changamoto na panda shuka zake.
Oh, kila saa mimi naenda,
Mkikosa kuelewana, kusema kweli hamtakaa. So ile kitu inakuanga ni lazima muelewane kwanza. Lazima muaminiane.
So nishajua Maria hapendi nini, unajua maybe
Nishajua hapendi nini.
Hakuna relationship iko easy. Hata wenye ambao hawako kwenye showbiz. Showbiz ni ngumu kuwa na relationship, ni ngumu, unajua? Lakini kitu ambayo inatusaidia ni sisi wote tuko showbiz. Kwa hivyo tunaelewa.
Hata hivyo, kuna baadhi ya maamuzi hulazimika kufanywa na wote ili malengo yao kimziki yaweze kutimia.
Mimi nimwambia nimekuwa kwa radio na nimeimba na nimesema ninaitwa Nameless. Kwa hivyo unaonaje? Mimi nasema sijui itakuwaje. Nilikuwa hapo hapo nikiandika ngoma.
sisi wote tuna focus kwa kitu kimoja. That's why yeye aliacha kudansa akakuwa artist kama mimi. Unaona, so ndo sisi wote tukifikiria we think kitu moja ma
Tunafikiria kimoja.
Yaani kila decision nafanya na kuanga nataka kumsikia vile atafikiria. Hata yeye kila kitu anataka kufanya lazima niulize, nataka kufanya hivi ama ngoma anataka kuandika, ameandika ananiuliza. Mimi nikiandika ngoma kila kitu, hata ngoma ambayo namwandikia yeye.
Wakati fulani huwa sio jambo rahisi kufanya uamuzi. Hii hutokana na hali ya kibiashara, familia, hata athari zinazoambatana na maamuzi hayo.
ya mimi Muslim. Yeye bado hajaslim.
Sijaslim kama kawaida kuna. Unajua kuslim ni kitu, ni step kubwa sana mtu
Kwani kwa Nameless na Wahu haikuwa jambo rahisi kufikia uamuzi wa kufunga ndoa.
Managers waliniadvise, wakaona yeye hapa si poa. Funga ndoa hii italeta hasara kwa biashara.
Sasa hapo ukaamua mafans wako wa kike wanaenda wapi?
Nilipooa hivi mpaka nilikuwa nauliza what happened, as in where did all my friends go?
Na kando na mapenzi, vipo vitu kadha wa kadha huwapa motisha na nguvu za kuendelea kuishi pamoja.
Pale tulianzia yani tukiwa basic yani. Ya, si lolote, hana lolote, yani tuko tu basic lakini tunapendana. Hata nikienda wapi, nione nini, nikuwe na nini, mimi najua kusema ukweli ananipendea mimi mwenyewe.
Na je, swala zima kuhusu mtoto mwingine inakuwaje?
Tumishi wako na 4 years sasa.
4 years.
Kwa hivyo inabidi tuangalie maneno sasa.
Baadaye.
Tunatamani mtoto sana lakini kuna tunajijenga kimziki kidogo.
Tunajijenga,
Na katika sanaa hii kumekuwepo na maswali mengi, wengi wamekuwa wakijiuliza, iweje umruhusu mke wako au mume wako kuimba nyimbo za hisia na mtu mwingine? Ushirikiano huu unapokelewa vipi na mashabiki na familia kwa jumla?
Hata mamangu alikuwa anawatchia wimbo akasema, "No, lazima mkwe mwenyewe wa huu, lazima mkwe strong." Sababu hata mimi mwenyewe naangalia hivi nashindwa ni aje. Lazima ujitoe, yani ndio watu wakiona wanaiamini.
Yeah.
Na je, wanasema nini kuhusu mafanikio yao? Yangekuwepo kama wawili hawa hawangekuwepo pamoja?
Kwangu naweza sema sidhani ningekuwa pale nimefika. Wahu amekuwa, yani amekuwa very important kwenye career yangu.
Relationship mazee ni poa. Tafuta wako mkae naye mazee, siku hizi unajua mazee magonjwa ni mengi.
muaminiane.
Jina langu ni Peter Adams nikiripotia Cheche za Burudani.